Wanasema siku zote jembe alimtupi mkulima, na hivi ndivyo ambavyo unavyotazama ndani ya kipindi hiki cha Kilimo Sokoni. Mimi ni Nicholas Kilowoko ndiye ambaye niko pamoja nawe. Kumbuka kila Jumatano saa 1 kamili mpaka saa 1:30 na marudio yake ni siku ya Ijumaa saa 1 kamili mpaka saa 1:30. Lakini pia tupo katika mitandao yetu ya kijamii tukitumia Kilimo Sokoni kwenye Instagram, bila kusahau kwenye YouTube account tuko vizuri kabisa. Na hii leo tuko Madale hapa jijini Dar es Salaam tukija kumtembelea mkulima wetu ambaye yeye amenufaika na swala zima la kilimo. Kilimo wanasema kwamba kinanufaisha mtu yeyote ambaye anaamua kufanya kitu. Yeye amethubutu katika jiji la Dar es Salaam ambalo ni jiji ambalo ni la kibiashara, lakini yeye ameamua kuingia kwenye swala zima la kilimo. Ni bado kijana kabisa, amethubutu kwa namna ipi? Lakini je, mazao haya ambayo ameweza kuyapanda anatumia mbolea gani kulingana na ardhi ya jiji la Dar es Salaam? Tuungane kwa pamoja tuweze kufahamu nini ambacho anaweza akatuambia kwenye upande mzima wa mazao ambayo anayalima. Analima nyanya, analima na mahindi na vitu vingine vingi sana kwenye upande mzima wa kilimo hiki. Karibu tuungane pamoja, mimi ni Nicholas Kilowoko, twende.
Kwa majina naitwa Michael Daniel Mbura, ni mtaalamu wa kilimo na mifugo. Tuko hapa maeneo yetu naitwa Madale au Mivumoni Kusini. Ukifika hapa, sisi ni vijana tuliamua kujiajiri kwa njia hii ya kilimo kwa sababu tuliona kwamba tukikaa mtaani hatuna namna zaidi, tutakutana na majanga mengi. Lakini tulichojiamua ni kwamba tuliamua kujiorganize. Kuna vijana wenzangu wako chini kule wanaendelea kupalilia. Mimi kama mwongozaji wao kwa sababu tayari na taaluma hii ya kilimo. Tukaamua basi tusisubiri serikali tu eti tutafute ila serikali tuwasaidie vijana wengine wapate ajira. Kwa hiyo tuliamua kujiengage na industry ya kilimo. Kwa maana hii tuna mazao mbalimbali ndio tunazalisha hapa shambani. Upo migomba aina ya mzuzu, tunazalisha ndizi hapa. Tunazalisha mazao kama hoho, hoho za rangi nyekundu na njano. Pia zao mama ambalo huwa linatubeba kufanya mambo mengine ni mahindi. Pia tuna mboga, aina mboga mboga kama bamia pamoja na nyanya. Wakati pia hapa tunazalisha pia sweet melon, wanaita matunda matamu. Ehe, kwa sababu hiyo pia ni eneo letu ambalo tunaweza kufanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo kiujumla tuna zaidi ya miaka 3 tuko hapa. Tulianza kidogo, eneo dogo la kama eneo la mita 40 kwa 20, tukapata hapo matuta 20, tukajaribu kuzalisha. Tukaenda sokoni tukaona wakulima wateja wanataka. Kwa hiyo walivyokuwa wanataka, maana sisi tunazalisha mahindi haya aina ya sweet corn zaidi sana ndo inahitajika sokoni. Ehe, watu wanachemsha, wanapenda kula kwenye saladi, vitu kama hivyo. Kwa hiyo watu wanapenda sana. Kwa hiyo nikajiona kwamba inafaa. Nikachukua mbegu, nikajaribu ile eneo la 40 kwa 20, nikapata mahindi mengi sana. Nilipata kama mahindi nafikiri PCF 4. PCF 4 kipindi kwa hicho cha mwanzo watu wengi kwa hawajajua ile zao liko vipi. Nilijitahidi kiukweli, nilipata kidogo kiasi fulani ili nifanye inishawishi niendelee kulima kwa wingi. Kwa ndo maana hata hii nyakati hizi tuliamua kupumzika kwa sababu tulipigwa na ukame, japo kwa tunafanya umwagiliaji, lakini wakati wa jua kali maji yanapungua kwenye kisima. Kwa hiyo hata na hivyo kuna plot iko kule tumetoka kuvuna, tunazipishanisha kwamba na za wiki moja na za wiki tatu, lakini kama ulivyofika hapa leo tume na plot ambayo tunatoa wiki hii. Sasa ilitakiwa mkute plot ziko mbalimbali. Kutokana na mvua nyingi hii, kwa mvua nyingi haziendani, ukame sana haziendani. Kwa hiyo unaenda na wakati ambao ni sahihi. Kwa hiyo unavyoona vitu tulikuwa tunamwagilia tu, mvua zikaja zikatuboost kama wiki mbili zilizopita, ndio tuko hapa.
Na faida ya kutumia drip irrigation inakuwaje kwa upande nyinyi kama wakulima?
Asante sana. Cha kwanza, faida namba 1, inapunguza ile man work, yani ile watu kama kumwagilia watu wengi, inakupunguza ile Ile cost za umwagiliaji. Imetakiwa hapa kama eneo kama ile inatakiwa hata na vijana watatu wanafanyaje? Wanamwagilia kwa mpira. Lakini hapa namwagilia kwa wakati mmoja. Nazifunga mwenyewe drip hizi. Drip nazifunga mwenyewe, najua namna kuzilocate, naziweka kwa space. Kwa hiyo nikibonyeza button, mhindi wa kule juu utapata maji sawa sana mhindi hapo huko hapa chini. Kwa hiyo ni faida namba moja kwamba itapunguza ile cost za umwagiliaji. Cha pili, inapata maji sawa sawa. Yaani kwa sababu hizi zina diameter ambazo ni zinalingana. Ukifika hapa ni diameter yake ni 0.4. Kwa hiyo zile drops zikishuka kwa kila shimo zinapata maji sawa sawa. Kwa hiyo haitazidishwa wala haitapunguzwa. Kwa hiyo kutoka chini mpaka pale, hiyo ni faida namba moja. Namba mbili, itaniwie ndio kama nitapunguza nini ile vijana kuwa na watu wengi kumwagilia kwenye eneo moja. Kwa hiyo ni namba mbili faida. Namba nyingine, namba tatu, kwanza kusema faida ni kwamba pia inanisaidia mimi hata wakati wa palizi, wakati naweka mbolea pia. Kuna wakati mwingine tunaweza kutumia tunafunga pale juu kama shimo pale juu. Tunaweka ile mbolea na nafunga hizi, maana hizi zina valve. Mini valve kwamba unaweza funga hii ikaingia kwa kiasi fulani. Kama nikiweka gramu 10 najua hizi kwa kila mmea utakula kiasi gani. Kwa hiyo naweza nikaidilute pale. Lakini hiyo mara nyingi hatufanyi kwa sababu inahitaji utaalamu mkubwa zaidi. Lakini pia tunajaribu kwa njia hiyo. Kwa hiyo ni faida kibao kama hizo.
Tumeona umeshatoka kwenye changamoto mojawapo ya kilimo cha Dar es Salaam na hasa kwenye swala zima la umwagiliaji.
Ndio.
Changamoto nyingine ambayo inakukuta kwenye upande mzima wa kilimo cha Dar es Salaam, kwa sababu tukiangalia jiji la Dar es Salaam ni jiji la kibiashara, kuyakuta mashamba ni nadra sana, wanasema agharabu sana.
Ndio. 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 Ndio.
Kwako changamoto ipi ambayo inakuia ugumu sana kuhakikisha kwamba shughuli zako za shamba zinaendelea?
Okay. Changamoto namba moja kwenye swala la inahitaji kwanza uwe na mtaji mzuri. Kama huna mtaji huwezi pata maji, kwa sababu maji mara nyingi utatumia yale ya serikali ya DAWASCO. Huwezi kutumia yale kwa sababu ni ya matumizi ya nyumbani. Kwa hiyo itakulazimu ufanye kuchimba kisima ili upate maji. Sasa kuchimba kisima inakubidi utumie nguvu nyingi, uwe na pesa ya kutosha ili kufanyaje kuchimba. Kwa hiyo tunapata wafadhili wanatusaidia kuchimba visima. Kwa hiyo anakuja kukata kwenye kiasi chake kwa wakati tunaendelea kufaidika. Mashamba haya kama unavyoona tumea kodi. Kwa hiyo mwenye shamba naweza mkakubaliana, mkala percent na kala percent, maisha yakaendelea. Kwa hiyo changamoto ni kwamba sisi vijana tunahitaji tupate labda shamba zuri. So unaona changamoto kwanza na nyingine tunaweza kusemea ni mdongo wa hapa. Udongo hapa ni changarawe zaidi. Hauna nutrients za kutosha, hauna viinilishe vya kutosha. Kwa hiyo itakubidi utumie nguvu nyingi ya kununua mbolea za samadi ili kuweka, halafu na mbolea nyingine ambazo nitakuelezea. Ndio, hizo ni changamoto ambazo pia na swala la umwagiliaji ni changamoto kubwa sana. Lakini kwa hapa kidogo tumeliweza kwa sababu tayari tuna kisima.
Mmeshapambana nalo.
Tumeshapambana nalo. Kwa hiyo hapo unayopambana nalo ni kuhakikisha unapata umeme kila siku wa kupandisha maji.
Ndio. Umesema una mazao mengi, moja ya mazao ambayo unayalima ni tunaona ni mahindi.
Ndio. Ndio.
Soko lako limebezi Dar es Salaam tu ama na nje? Na pengine kwa kama ni nje, utaratibu wake umekaa vipi?
Ndio. Kwa sasa bado hatujaanza kuuza nje.
Yaani kwa maana kwamba achana na nje ya Tanzania, nje yani kwa mkoa wa Dar es Salaam.
Ndio, nje ya mkoa. Yeah. Kwa hapa bado tunauza mkoa wa Dar es Salaam. Kwa sababu hatuna kiwango kikubwa cha uzalishaji hicho kwamba tumefikia huko. Lakini target yetu ni kuuza nje. Na tukiweza kupata soko la nje zaidi itatusaidia kupanua wigo, kupata tunaita network kubwa ya soko. Kwa hiyo itaniwia mimi kunifanya mkulima niwe na ile ari ya kulima kwa wingi. Kwa hiyo kwa hapa tunauza hapa hapa Dar es Salaam kwa wakazi ambao wanatuzunguka na baadhi ya masoko ambayo ni makubwa ambayo yamejengwa na serikali.
Michael, tumeshuhudia ama umeniambia kwamba moja ya changamoto ni swala zima la ardhi ya Dar es Salaam, na ardhi ya Dar es Salaam umesema kwamba inahitaji pia mbolea.
Ndio, ndio, ndio.
Wewe unakabiliana nao vipi changamoto hii, na pengine inakuia ugumu kiasi gani kuhakikisha kwamba unaendana sasa na kile ambacho unatamani kikizaliwa kwenye shamba lako?
Kigezo hichi cha ardhi hiki kweli tuna force, lakini tunashukuru Mungu kuna baadhi ya kampuni zimejitokeza kubwa kiukweli, zinatusaidia kutokana na changamoto hizi za ukosefu wa virutubisho kwenye ardhi. Zimekuja mbolea za kupuliza kwenye majani badala ya kuweka kwenye udongo direct, kwa sababu zile za kuweka kwenye udongo tumezijaribu kuziweka kutokana na hii changarawe nyingi zinapotea chini kwenye ardhi, zikisha kushapotea kwamba hazifanyi kazi ambayo tunahitajiwa kwenye mmea. Kwa hiyo zipo ambazo tunaita systematic, tunapuliza kwenye hii leaves, kwenye hii majani, kwa zinachukuliwa direct zinaenda kwenye eneo husika. Kwa mfano kama ni mwindi, zinatengeneza gunzi nzuri zenye punje nzuri. Kwa hiyo iko kampuni ambao waingizaji wa hizo mbolea tumebahatika kukutana nao, sisi kama wadau tumejaribu kuorganize nao, tumetusaidia, wamefika mpaka shambani kwetu. Kampuni inaitwa Agram Africa, ni wazuri kwa ajili ya kutusambazia hizi mbolea. Hizi mbolea zimetusaidia kiukweli, kwa sababu cha kwanza tunavyoona ni ukosefu wa mbolea. Cha pili kuna msongo wa jua, kuna msongo wa baridi. Sasa msongo wa jua wakati mwingine, kwa mfano hapo tunavyozungumzia kuanzia mwezi wa 9, wa 8, wa 9 hadi hapa wa 10 mwanzoni ilikuwa tuna hali ngumu. Lakini huwa tukitumia zile, kwa wenzetu walikuwa hawalimi, wameshaacha. Sisi tulikuwa tunaendelea kwa sababu tunazo hizo mbolea, ni za vimiminika. Mbolea hizo zipo za grade tofauti tofauti. Kuna mbolea ambao nina virutubisho vikuu vitatu. Ina NPK ndani yake, pia wakati huu inakusaidia pia kupata other microns nyingine. Hiyo mbolea imetusaidia. Kwa mfano mimi kwa hapa ni mimi ndo kama ninaweza kusema mimi kwangu imenisaidia. Inaitwa Energy Mix. Hiyo mbolea ni nzuri. Pia wenzetu wanasema kule Ulaya imepata Golden Award European Union. Kwa hiyo imeenda viral. Kama imeweza kule wenzetu wamefanya, sisi ni nani tusifanye? Kwa ndo maana tulivyokutana nao wakatusaidia tukafanya majaribio, ilitusaidia. Pia ipo mbolea nyingine MY6.1. Hiyo pia ina kiwango kizuri. Mbali ya hiyo MY6.1 inakusaidia kwanza kujua pH ya maji, kwa sababu pH ya maji ni very important kwa wakati unapuliza mazao ya kwako. Kwa sababu kwenye maji yale unayochukua direct yanakutana na vitu vingi. Aidha yanakutana na chumvi. Sasa ukikutana na zile particles za chumvi inapunguza ile value ya mbolea. Yaani ile kiwango cha mbolea kinapotea. Kwa mara nyingi mbolea inaliwa na ile chumvi. Lakini kwa ile inapambana nayo, cha kwanza ni kujua pH ya maji. Kwa wengi wakulima wapimi pH ya maji. Wengi wapimi pH ya maji, lakini kwa kutuletea hili tusaidia sana kujua pH ya maji iko vipi. Ya, kitu kama hicho. Kwa hiyo mbolea hizi moja naweza kukuonyesha. Hii ndio Energy Mix. Ya, hii ni Energy Mix, ina kiwango kikubwa cha NPK, pia ina other microns nyingine ndogo ndogo. Kwenye mbolea nyingine sifahamu kama unaweza kupata other microns nyingine, lakini kwa hii ni best, imetusaidia kupata hizo other microns ambazo ni very important kwa ajili ya kutengeneza hizi kutengeneza mimi kwenye mhindi. Ili hindi lijae vizuri. Pia kuna vitu vinahitajika ili lijae. Hitajika upate boron za kutosha. Kwa hiyo kwa wakati huu pia inakupa hizo other microns ambazo ziko hapa. Lakini target kubwa ni kupata NPK lakini ya maji. Kwa hiyo ukipiga faida nyingine ambayo ukipuliza hii, ukipuliza hata kama umepuliza dakika 30 zikapita, mvua ikanyesha, itakuwa imefanya kazi. Kwa sababu hizi ziko kwenye nanotechnology. Kwa nanotechnology ni namba moja ni kuanza kufungua seli za mmea. Kwa hiyo ni chap sana zinaingia kwenye hizi seli za mmea na kufanya kazi kwa haraka. Kwa hiyo hata mvua ikija wakati huo zitakuwa zimekwisha kufanya Kazi.
Maana hii unaipiga juu tu, yaani kwenye majani, sio kwenye ardhi yenyewe ama kwenye shina.
Unaipiga tu kwenye majani. Ndio. Hapana. Yeah. Napiga kwenye majani. Kwa hiyo cha kufanya seli za mmea zikifunga zenyewe zinachukua za traps napeleka kwenye other part ya mmea ambazo zinahitajika kwenda. Ehe.
Hii ikoje? Maana hii naona kama ni teknolojia mpya sana kwenye upande mzima wa mbolea. Tulishazoea mbolea uiweke kwenye shina ili ndio ikae vizuri ama iingie vizuri.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini naona teknolojia hii ya kuweka kwenye mjani na kisha ndio ikaingia ikatafuta muhindi ulipo na ikatengeneza mazao mazuri.
Ndio. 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 Ndio.
Hii teknolojia ya namna gani?
Wataalamu wanasema ni nanotechnology. Nasema nanotechnology ni nitamwachia mtaalamu wa hiyo ataendelea, kwa sababu sisi ni wakulima, ataendelea kuendelezea kuhusu nanotechnology ni nini. Akishakwisha kumaliza nanotechnology tutaendelea. Lakini kwa hapa mimi nimeitofautisha na hizi mbolea nyingine kwa sababu mimi wakati hizi nyingine tunakuja tunaweka kwenye udongo.
Kwenye udongo ya.
Sasa changamoto ambayo inatukumba ni kwamba hujui kama imeenda kufanya kazi ama la. Kwa sababu unaweza ukaweka ikayeyuka, hujui kama imeenda kwenye eneo husika. Lakini hii ukiweka zinafungua seli za mmea. Ndio maana hiyo nanotechnology.
Mm.
Zikishafungua hizo seli za mmea ni haraka kwenda kwenye eneo husika. Kwa hiyo ndio maana systematic, kuna vitu vingine ambavyo ni contact na systematic. Hii ni systematic.
Ndio.
Contact mpaka uigusishe eneo husika, igusana.
Husika. Ndio.
Lakini hii ukipuliza tu ikichukua ile inaenda haraka haraka kama minyoo, kama naweza kusema kama umeenda kudunga kwa binadamu ukaenda kudunga kwenye mshipa.
Ndio.
Ehe, ule
Maana damu damu inazunguka, kwa dawa inaingia kwa haraka.
damu inazunguka kwa. Yes, ndio tunachofanya hapa.
Okay.
Yeah, ndio maana hiyo.
Mtazamaji, ukitazama hata ile hindi lenyewe ukilitazama lina ubora wa namna ya kwake. Yaani ukilitazama linavutia, limeshiba, ambalo naamini humo ndani lina punje za kueleweka.
Ndio.
Ni kwa sababu tu ya matumizi sahihi ya mbolea. Na wakati mwingine unapotumia mbolea kwa usahihi ndiko tunachoona hiki ambacho kinachotokea. Pengine Michael, hii imekukutia changamoto ipi? Kwa sababu nafahamu hii ni kwa baada ya kutumia. Kuna namna ambavyo hukuwahi kutumia na ikakupa changamoto, na changamoto zipi pengine?
Kabla sijatumia Energy Mix nilikuwa napata changamoto ya kutokupata gaps zile za mahindi, unakuta ni nyingi. Kuta katikati mahindi una pengo nyingi. Lakini baada ya kutumia Energy Mix na hizo MI6.1, kuna mbolea nyingine ina other microns nyingine ina contain sheheni. Yaani hiyo inakupa mtiririko wa zile mbolea zote, iron, boroni, hizo nini, zile ndogo ndogo, vile vinishi vidogo vidogo. Pia tumezitumia hapa, zipo. Kwa hiyo baada ya kukutana na hawa Agram Africa ndo mkombozi waliotukomboa sisi, kwa sababu ilichotokea ni kwamba ile gaps ukifika sokoni mteja anachambua shindi ambalo limeshiba. Sasa kama lijashiba unakuta umepata hasara, umetumia muda, umetumia mbolea, umetumia maji, mwisho wa siku. Kwa hiyo unaweza kuona hata tukigeuka nyuma hapa unaweza kuona tofauti ambayo tumetumia huku, huku hatujatumia. Kwa hiyo tumefanya control measure ambazo hizi ambao hutakuonyesha hatujatumia mbolea aina yoyote. Lakini baada hii kutumia hii utaona matokeo yake yalivyo. Tunaweza kuona hii ploti ya nyuma hapa. Hii ploti hatujaweza kuweka kitu chochote. So unaweza kuona mhindi unazalia juu ya mbelewele. Ehe. Mhindi umezoofika kabisa. Yaani hapa hamna kitu. Hapa sijatumia Energy Mix. Sijatumia mbolea yoyote. Unaweza kuona hii hamna kitu hapa. Hii ni hasara hii. Hii ni hasara. Lakini hapa iko vizuri kwa sababu nimetumia Energy Mix. Tunaweza kuona maeneo yote kama haya unapata kamhindi kadogo sana. Na hii kumbuke ni Dar es Salaam. Ehe. Dar es Salaam ni mchanga mtupu. Ehe. Kwa hiyo umeweza kuona kwamba wakulima hii ndio changamoto wengi wanakutana nayo. Pengine kuna wakulima wenzangu kibao wanapitia changamoto hii. Kwa hiyo hawaoni suluhisho. Suluhisho naambia
Kwa hii ni matumizi sahihi, hii ni matumizi sahihi ya mbolea.
ndio
Na mbolea hiyo ambayo umeitumia ya Energy Mix ndio imekupa matokeo ya namna hii.
mix. Ndio. Hii matokeo unayoyaona hapa, hapa sijatumia Energy Mix.
Ah, okay.
Hapa ndio imenipa matokeo ya ovyo, sijatumia Energy Mix. Lakini matokeo unayoona kwa juu ni matokeo ya Energy Mix. Imenipa matokeo mazuri. Kwa hii tunaweza kuita kama control measure. Hatukutumia mbolea yoyote. Kwa sababu wakulima Wanakutana na hicho changamoto, wanakutana na vimbolea huko, wanakutana na eka, wanaambiwa hichi na hichi, wanavuna hivi. Hapo hamna kitu wanapata zaidi ni kupoteza muda. Lakini kwa baada ya kutumia Energy Mix sisi ndo tumekuta, naweza kuona mahindi umeshiba vizuri. Nafikiri kama wiki mbili zijazo huu utakuwa tayari, japokuwa huu bado.
Ndio. Huu utaliwa.
Naweza nikatafuta ambao tayari umekamilika, nitakuonyesha baada ya hapa. Ehe. Lakini mahindi mengi yana mpunje za kutosha. Kwa hiyo ni baada ya kutumia Energy Mix ndio nikapata kitu kama hichi. Hapo nilikuwa tu, ni kabla sijatumia.
Mtazamaji, yani hii ni kama after and before.
Yeah.
Yani before and after. Yani hapa huna haja ya kusema tunakupigia picha huko afu tunakuunganisha. Yani hapo unaona direct kabisa kwamba kuna shamba ambalo hujatumia mbolea na kuna shamba ambalo umetumia mbolea. Katika shamba hilo moja kuna upande ambao umetumia mbolea na kwenye upande ambao haujatumia mbolea. Na kuna upande ambao haujatumia mbolea madhara yake umeyaona, na kwenye upande ambao umetumia mbolea faida yake pia umeiona. Na hii unatumia mbolea hii unatumia tu kwenye mahindi tu ama na mazao mengine?
Mbolea hii unatumia kwenye mazao aina yoyote. Unaweza kuona kama migomba yetu hapa. Unaweza kuona kote kule juu ng'ambo hakuna migomba. Kwetu hapa wanakuja kuchukua ndizi mzuzu, wanaenda kupata ndizi. Kuna mfano kama ndizi kama ile ishaiva iko tayari kwaenda kuliwa. Tunatumia Energy Mix. Raha hii kwamba hii mbolea ina madhara. Cha kwanza, faida namba moja ya mbolea yetu ni kwamba ukienda kuchukua, unachukua kiasi kidogo cha chupa, unaweka kwenye begi au kwenye mfuko nyumbani. Mbolea nyingine utakuhitaji utafute guta, uhitaji nini, upate hasara kibao upeleke nyumbani kwa bei ile ile ambayo ni sawa sawa. Hii unachukua kwa bei ile lakini ni nzuri. Hiyo ni faida namba moja. Faida namba mbili ni rafiki kwa mazingira. Haiharibu ardhi yetu. Ardhi imechoka hii, ukaitia na mbolea ambazo hazieleweki, mwisho wa siku unapoteza. Lakini kwa hapa ni rafiki kwa mazingira kwa sababu ni ya kimiminika, inagusa tu kwenye majani, haigusani na ardhi. Yeah. Kwa hiyo yapo mazao mengi, kwa mfano iko mgomba, ipo bamia, yeah, tunatumia hizo. Ndio. Ipo nyanya. Ndio.
Na mtazamaji wa kipindi cha Kilimo Sokoni, bila shaka umejifunza mambo mengi sana kwenye upande mzima wa ndugu yetu huyu Michael ambaye ametuelezea kwa uzuri namna ambavyo amefuata taratibu zote za kilimo na hatimaye kupata mapato mazuri na kunufaika na kile ambacho yeye anakilima. Analima migomba, analima pia mahindi, analima pia na nyanya, bila kusahau mambo mengi ya bamia. Yeye pia huwa anahusika na kilimo hicho na amefuata taratibu zote za kilimo huku pia akizingatia mbolea ambayo isiyokuwa na madhara kwa upande wa mazao yake, na ametuambia namna ambavyo amenufaika na kilimo hiki na kupata faida pia. Mimi niseme tu kwamba sina la ziada katika kipindi hiki cha Kilimo Sokoni. Nikwambie kwamba wiki ijayo tutapata nafasi ya kwenda kujifunza kutoka kwa wataalamu wa mbolea wamemsaidia kwa namna gani ndugu yetu huyu Michael, na yeye amepata nafasi ya kunufaika hiki ambacho ametuelezea kwa siku ya leo. Na nikwambie tu kwamba una nafasi pia kutuandikia ujumbe wako mfupi ama chochote kile ukitamani kukifahamu kuhusiana haya ambayo tumeyazungumza kupitia namba yetu ya studio ya 0656679573 ama kwenye mitandao yetu ya kijamii kupitia Kilimo Sokoni kwenye Instagram ama kwenye Tumaini Media YouTube. Tunapatikana namna hivyo. Ni wewe tu kuhakikisha kwamba unashirikiana pamoja nasi ili uweze kunufaika zaidi. Shukrani sana kwa wale wote ambao wamekuwa pamoja nami toka nilipoanza kipindi hiki kuhakikisha kwamba nakufikishia yale ambayo muhimu kwa kujifunza. Wiki ijayo tutaendelea tena na sehemu nyingine inayofuata, hasa kwenye upande wa wataalamu. Wao watatuelezea namna ipi ya kutumia mbolea zisizokuwa na madhara kwa upande wa mkulima, lakini pia je, unaweza kunufaika kwa namna ipi ukitumia taratibu nzima zote za kilimo kwa ujumla. Kwa sasa sina ziada, endelea kufuatia vipindi vinavyoendelea hapa hapa. Nikwambie kwa sasa, bye.